Hujambo na karibu tena, ni siku nyingine tena tumekutana hapa tuzidi kuhabarishana update moja kwa moja kutoka mahakamani. Hii ni sehemu ya 22 au episode ya 22. Leo siku ya Jumatatu tarehe 16 ya mwezi wa pili mwaka 2025, tupo tena hapa Mahakama Kuu, kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Ni kukupe hapa utangulizi kidogo kwamba leo tunatarajia kumsikiliza shahidi wa saba PW7 akitoa ushahidi wake mahakamani. Ni miongoni mwa mashahidi 30 wa serikali au jamhuri ambao watatoa ushahidi mbele ya mahakama hii, lakini kubwa ni kwamba hadi leo tumeshuhudia vielelezo vinne vya upande wa utetezi vikipokelewa na mahakama, lakini upande wa jamhuri hawajawasilisha kielelezo chochote ambacho kimepokelewa hapa mahakamani. Ikumbukwe huko nyuma walijaribu kuwasilisha vielelezo ambavyo ni pamoja na ile video iliyokataliwa na mahakama ambayo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alikuwa anazungumza maneno aliyoshitakiwa katika kesi hii, lakini pia ilikataliwa ripoti ya mtaalamu aliyefanya uchunguzi wa video hiyo. Hali ya mahakama ni nzuri, kumetulia, watu wanachama wa Chadema wamefika wa kutosha. Moja kwa moja tuanze kukupa update kutoka mahakamani. Hii ni sehemu ya 22 au episode ya 22, tuliishia episode ya 21. Majaji wanaingia, wakati huo sauti ya koti imepigwa kwa sauti kubwa mno. Kelele za rais, rais, rais kama ilivyo kawaida pia zinapigwa zikianzia kule juu, wakati Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiingia mahakamani. Mheshimiwa Tundu Lissu amepiga tisheti yake ya no reforms no election nyeupe. Majaji wanaandika hapa kidogo. Kama kawaida, mawakili wa serikali wapo karibia 10, siku zote huwa wanajitahidi kuwa wengi sana. Mheshimiwa Lissu pia anateta kwa mbali hapa na vijana wake pale, wapo mawakili Ikoti Lissu, Deogratias Mahinyila, Michael Lugina pamoja na Sisti Alois ambao wapo hapa mahakamani. Anasimama Renatus Mkude, anawatambulisha wenzake wa jamhuri na kusema wana mashahidi wawili wanaolindwa na wako tayari, kwamba leo wana mashahidi wawili. Shahidi amesubiriwa kwa muda mrefu sana. Jaji anauliza mmeenda kumtafutia wapi huyo shahidi baada ya shahidi kufika? Anajibiwa yupo mheshimiwa hapa, kwamba yupo mheshimiwa, anajibiwa hapa jaji. Jaji anasema huyo shahidi ni nani? Wakili wa jamhuri Renatus Mkude anasema huyu ni P2. Jaji anasema shahidi, una miaka mingapi? Shahidi wa kificho leo pia atakuwa ni shahidi ambaye anakaa kwenye kakizimba ambako kana kakitobo kadogo ambako kanawawezesha majaji pekee pamoja na mawakili wa jamhuri ndio watakuwa wanamfahamu shahidi. Shahidi wa kificho anasema ana miaka 38. Jaji anamuuliza dini yako? Shahidi wa kificho P2 anasema mimi ni Mkristo. Shahidi wa kificho P2 amefika na anajibu hivyo. Jaji anasema haya, tuendelee, mwapisheni. Anasimama wakili wa jamhuri hapa Renatus Mkude anasema huyu shahidi ataongozwa na wakili wa jamhuri Ignas Mwinuka. Anasimama hapa wakili Ignas Mwinuka kuendelea na shahidi Ignas. Wakili wa serikali anaanza, shahidi, nitakuuliza maswali na hutakiwi kutoa utambulisho wako. Shahidi wa kificho anaulizwa unaitwa nani? Shahidi wa kificho ana P2 anasema mimi naitwa P2 mkazi wa Matalawe, Songea, Ruvuma. Wakili anasema kazi gani unafanya? Shahidi wa kificho P2 anasema mimi ni fundi umeme. Sasa nikwambie hapa moja kwa moja kwamba huyu shahidi, hii episode ya 22 tutakwenda na shahidi akitoa ushahidi wake, tutaunganisha pia yote na atakavyofanyiwa cross examination, yani pale ambapo ataulizwa maswali ya dodoso. Hata shahidi pia ambaye atafuata tutakwenda hivyo hivyo, yani episode moja itakuwa ni ushahidi wake pamoja na cross examination. Baada ya kusema kwamba yeye ni fundi wa umeme, wakili wa serikali anamuuliza Wewe ni mfuasi wa chama gani? Shahidi wa kificho P2 anasema mimi ni mfuasi wa Chadema toka mwaka 2021. Wakili Ignas anamuuliza tena, unajishughulishaje ukiwa mfuasi wa chama hicho? Shahidi wa kificho P2 anasema huwa anajishughulisha na mikutano na kulipa michango. Wakili anasema tukumbushe, tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 ulikuwa wapi? Shahidi wa kificho P2 anasema nilikuwa manispaa ya Songea kwenye shughuli zangu. Nakumbuka nikiwa napitia mitandao ya kijamii nilikutana na ujumbe wa Antipas Tundu Lissu akiwa katika mkutano na wanahabari. Wakili anamuuliza shahidi wa kificho P2, mtandao gani? Shahidi wa kificho P2 anasema YouTube nilikuwa naangalia. Wakili anamuuliza ukabaini nini? Shahidi wa kificho P2 anasema nilikutana na ujumbe wa mwenyekiti wa chama akisema hakutakuwa na uchaguzi, wanaotaka kugombea wasahau mwaka huu. Alisisitiza namna ya kuzuia uchaguzi ni njia ya kuleta mabadiliko na alihamasisha kila mmoja awe jasiri. Wakili, ulifanya nini wewe? Shahidi wa kificho P2 anasema nilivyopata ujumbe huo nikapata hamasa na kuanza kuwatafuta viongozi walioko Songea ili tujue linatekelezeka vipi jambo hilo. Wakili anamuuliza tena, kingine kilichoendelea ni nini? Shahidi wa kificho P2 anasema nilimtafuta Esau Saidi, mwenyekiti wa vijana Songea, kwa ufafanuzi zaidi. Alinielekeza atafanya mawasiliano na viongozi wengine, na ilipofika tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2025, kwa hiyo alituambia tutoe michango ya hiari na mimi nilichangia 10,000. Hiyo michango ya hiari inaitwa tone tone. Wakili, mwendelezo wa ziara ya mwenyekiti wa Chadema Taifa, shahidi wa kificho P2 anasema niliendelea na shughuli zangu nikawa nasubiri tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 ambayo itakuwa ndio siku ya mkutano, na tuliambiwa hivyo sisi. Tarehe 9 ya mwezi wa 4 nilipata taarifa kuwa amekamatwa mwenyekiti Lissu, na kwa vile siku na taarifa za kutosha na kwa vile siku na taarifa sikuwa na taarifa za kutosha. Anaulizwa ikawaje? Shahidi wa kificho P2 anasema nilijiandaa tarehe 10 ya mwezi wa 4 ile asubuhi ili niende kwenye mkutano na kupata ufafanuzi wa nini kimeendelea hadi mwenyekiti kukamatwa. Shahidi anasema kwamba nilipofika mjini nikakutana na polisi wengi na wakao wanatuambia hakuna mkutano siku hiyo. Wakili anamuuliza ikawaje? Shahidi wa kificho P2 anasema nikaona nielekee ofisi za chama, maana tuliambiwa makamu mwenyekiti wa chama atakuwa anazungumza na wanachama pale ofisini. Wakili anamuuliza makamu mwenyekiti anaitwa nani? Shahidi wa kificho P2 anasema anaitwa John Heche. Wakili anamuuliza shahidi wa kificho nini kiliendelea? Shahidi wa kificho P2 anasema tukiwa pale ofisi za chama, wakati tunasubiri mheshimiwa Heche azungumze, wakaja polisi na mimi nikakamatwa katika tukio hilo na kupelekwa kituo cha polisi. Huyo ni shahidi wa saba fundi umeme akizidi kutoa ushahidi wake hapa mahakamani. Anasema kwamba wakati wanasubiria makamu mwenyekiti John Heche aje kuzungumza, polisi wakaja na kuwakamata pale na yeye pia akakamatwa. Wakili wa serikali anaendelea hapa kumwongoza shahidi wa kificho ambaye kapewa jina la P2. Wakili anamuuliza nini kiliendelea baada ya kufika kituoni? Shahidi wa kificho P2 anasema niliwekwa mahabusu na baadaye nikahojiwa kwa tuhuma za kufanya fujo na uchochezi. Wakili, nini kiliendelea? Shahidi wa kificho P2, waliniachia kwa dhamana na nilitakiwa kuwa na ripoti kila Jumatatu. Tarehe 14 ya mwezi wa 4 niliripoti na tarehe 21 ya mwezi wa 4 nilipaswa kuripoti tena. Ikawa sikukuu Nikarudi tarehe 22 ya mwezi wa 4 ambapo nilipofika nikapelekwa Central kuchukuliwa maelezo kwa mara ya pili. Wakili anamuuliza hapa shahidi wa kificho, maelezo gani? Shahidi wa kificho P2 anasema akaniambia nieleze mwanzo mwisho hadi nilipokamatwa. Nikamweleza kuwa mimi ni mwanachama na akayachukua hayo maelezo afande Juma Batazari. Wakili anasema Mheshimiwa Tundu Lissu umemtaja sana, je, unamfahamuje? Shahidi wa kificho P2 anasema nikiwa Songea nimemfahamu Mheshimiwa Tundu Lissu, anafahamika karibu na kila mtu toka akiwa bungeni na alikuwa ni makamu mwenyekiti na baadaye akawa mwenyekiti wa chama. Wakili: huo uchaguzi ungezuiwaje kwa mujibu wa Tundu Lissu? Shahidi wa kificho baada ya kuulizwa hivyo anajibu na kusema sijui ungezuiwaje, lakini yeye alisema kwa uasi. Mwenyekiti wa chama alikuwa anakuja Ruvuma na tukajua angekuja kutupatia mbinu hizo, maana alisema wanaotaka kwenda naye atenda nao, na mimi nilikuwa kwenye kundi hilo. Jaji anasema shahidi, unaongea mfululizo, hatujui unaelekea wapi wala unaongea nini. Sasa wakili, muongozeni shahidi tujue ameanzia wapi na anaelekea wapi, maana hatuelewi hapa. Wakili anamuuliza tena shahidi, ulikuwa unajua uchaguzi utazuiwaje? Shahidi wa kificho P2 anasema nilikuwa sijui. Wakili anasema kwa shahidi huyu ni hayo tu mheshimiwa jaji. Jaji Ndunguru anasema wakili, unasema nini? Sikuelewi. Wakili Ignas Mwinuka anasema mheshimiwa jaji, nimesema ni hayo tu kwa shahidi huyu. Jaji Ndunguru anasema oh, kumbe mmemaliza. Haya sawa. Watu wanacheka sana hapa mahakamani kwamba huo ndio ushahidi wake huyu shahidi wa saba katika kesi hii. Jambo la kushangaza kwelikweli, ukiangalia kitu gani hapo kinasema Tundu Lissu amefanya uhaini katika ushahidi wake. Ni mashahidi wa aina gani ambao wameandaliwa katika kesi hii kuja kutoa ushahidi huu? Ushahidi ambao umeusikiliza hapa kutoka kwa fundi umeme, kuna uhaini wowote hapo kwa Tundu Lissu? Mpaka jaji kashangaa. Unasema nini wakili? Wakili anasema kwamba nimesema ni hayo tu kwa shahidi huyu, kwamba hawana lingine la kuendelea. Baada ya watu kucheka sana hapa, jaji akasema naombeni utulivu tafadhali. Majaji wanaandika kidogo na wanasema maswali ya dodoso tafadhali. Mshtakiwa anasimama sasa Mheshimiwa Tundu Lissu kwa ajili ya cross examination, yani maswali ya dodoso, na hapa ndipo utamu unapoanzia. Mheshimiwa Lissu anasema shahidi, unanisikia sawasawa? Shahidi wa kificho anajibu na kusema sikusikii. Jaji anamuuliza shahidi, humsikii kweli? Shahidi wa kificho P2 anasema namsikia jaji. Mheshimiwa Lissu anasema habari ya Matarawe. Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema nzuri tu. Mheshimiwa Lissu anasema uliandika maelezo polisi? Shahidi wa kificho P2 anasema ndiyo, niliandika. Mheshimiwa Lissu anasema ndiyo haya ya tarehe 24 ya mwezi wa 4. Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema ndiyo, nilisaini pia. Mheshimiwa Lissu anasema jaji, naomba shahidi aonyeshe maelezo yake ya polisi hayo ya tarehe 24 ya mwezi wa 4. Hayo maelezo ni ya kwako? Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema ndiyo, ni maelezo yangu. Mheshimiwa Lissu anasema uzuri umesema mwenyewe kuwa ni mfuasi wangu. Sasa nikikuuliza jibu haraka, ndiyo au hapana, ili tuendelee. Sawa sawa bwana mkubwa. Shahidi wa kificho anajibu na kusema sawa. Mheshimiwa Lissu anasema naomba nimsomee maelezo yake haya hapa. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaanza kumsomea hapa shahidi maneno. Lengo ni kwenda kumcontradict shahidi na kuonesha mahala ambapo shahidi kuna maelezo ambayo yanatofautiana aliyozungumza hapa na yale ambayo aliandika akiwa polisi. Anamsomea maelezo yake hapa, anasema mimi ni mwanachama wa Chadema, sina kadi, lakini pia nilikuwa mfuasi wa Lissu hata kipindi anagombea wenyekiti wa chama. Hapa Songea niko chini ya kiongozi wa vijana Esau. Nimeshiriki pia kuchangisha pesa za tonetone nikishirikiana na kiongozi wa vijana, na pia mimi nimechangia 10,000 kutokana na hali yangu ya kiuchumi. Ziara hiyo atakuwepo Godbless Lema, makamu mwenyekiti, na Twaha Mwaipaya. Baadaye nilipata taarifa Mheshimiwa Lissu amekamatwa, na nilipomuuliza Esau Chiza nikaambiwa taarifa rasmi nitapewa kwenye mkutano. Nilipofika ofisini niliwakuta viongozi na baadaye nikakamatwa. Leo nimekuja kuripoti nikaletwa kwako na wewe unasema unataka kunihoji. Amemaliza hapa kumsomea maelezo yake. Mheshimiwa Lissu anasema niliyosoma hayo ndiyo maelezo yako? Shahidi wa kificho P2 anasema yes, ni yenyewe na yako sahihi. Mheshimiwa Lissu anasema na kuonyesha maeneo ya kukukanusha kama ifuatavyo. Moja, tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 uliona mkutano wa Lissu na waandishi wa habari. Mbili, video ya mkutano inasema mwenyekiti alisema hakutakuwa na uchaguzi na wanaotaka kugombea wasahau. Tatu, uliposema unamfahamuje Mheshimiwa Lissu? Anamsomea hapa maeneo kadhaa hapa ambayo atamuuliza maswali. Mheshimiwa Lissu anasema, je, ungependa haya maelezo yako yawasilishwe mahakamani kama ushahidi? Shahidi wa kificho P2 anakubali na kujibu ya kwamba yawasilishwe tu hapa mahakamani kama ushahidi ambao ameutoa katika kesi hii. Jaji Ndunguru anawauliza hapa upande wa jamhuri kwamba vipi jamhuri? Wakili Renatus Mkude anasema sisi hatuna pingamizi. Jaji Ndunguru anasema hiyo itakuwa ni D6. Mheshimiwa Lissu anasema waheshimiwa majaji, naomba sasa shahidi apewe kielelezo D6. Mheshimiwa Lissu anasema shahidi, umesema kwamba tarehe 22 ya mwezi wa 4 ulipelekwa Central Police Songea kwenda kuchukuliwa maelezo haya. Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anasema sasa angalia hayo maelezo yako na uwaeleze majaji kuwa umesema chochote kuhusu hiyo tarehe. Mheshimiwa Lissu anasema shahidi, kuna mahali kokote? Shahidi wa kificho P2, sijazungumzia chochote isipokuwa saini. Mheshimiwa Lissu anamuuliza shahidi, kwa hiyo hayapo? Shahidi wa kificho anajibu na kusema yapo. Mheshimiwa Lissu anasema kuna tarehe 22 ya mwezi wa 4 kokote? Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema kwamba haipo hiyo. Mheshimiwa Lissu anasema kuna mahali umetaja Central Police Station Songea, kituo kikuu cha polisi. Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema kwamba sijakitaja. Mheshimiwa Lissu, ulisema unamfahamu Lissu kwa sababu ni mwanasiasa maarufu na anafahamika na kila mtu, si ni kweli? Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anasema uliyasema polisi hayo? Shahidi wa kificho P2 anasema sijayasema. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena shahidi kwamba tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 hayo maelezo kuwa uliangalia YouTube yapo? Shahidi wa kificho anajibu yapo. Mheshimiwa Lissu anasema wafuasi wangu huwa wana akili, sasa unaanza kunitia wasiwasi, yapo hayapo? Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema hayapo kiukweli. Mheshimiwa Lissu anasema wafuasi wa Chadema wana alama usoni. Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema sijui. Mheshimiwa Lissu anamuuliza una kadi? Shahidi wa kificho anajibu na kusema sina. Mheshimiwa Lissu anasema majaji watajuaje kama wewe ni mwanachama wa Chadema? Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema sijui. Mheshimiwa Lissu anasema tutajuaje wewe kama sio chawa wa mama? Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema sijui. Watu wanacheka hapa. Mheshimiwa Lissu anasema unajua utaratibu wa kulipia michango ya chama? Shahidi wa kificho P2 akajibu na kusema sijui. Mheshimiwa Lissu anasema ulimpa nani hiyo hela? Shahidi wa kificho P2 anasema mwamba wa Kigoma Esau Chiza. Mheshimiwa Lissu anamuuliza una ushahidi wowote umeleta?
Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema hapana. Mheshimiwa Lissu, umesema kuhusu video. Je, umewaonyesha hiyo video? Shahidi wa kificho P2 anajibu hapana. Mheshimiwa Lissu, umewasilisha hiyo video kama kielelezo? Shahidi wa kificho P2 anasema sijui. Mheshimiwa Lissu, ulisema ulikamatiwa eneo la ofisi za chama Mfaranyaki Songea. Shahidi wa kificho anajibu na kusema kweli. Mheshimiwa Lissu, ulienda Mfaranyaki kupata ufafanuzi? Shahidi wa kificho P2 anajibu ni kweli. Mheshimiwa Lissu, sasa kwenda kutafuta ufafanuzi wa kwa nini mwenyekiti amekamatwa ni kosa? Shahidi wa kificho P2 akasema sijui sheria. Mheshimiwa Lissu, hata kwa akili ya kujiongeza tu ni kosa hilo? Shahidi wa kificho P2 akajibu na kusema kwamba sijui. Mheshimiwa Lissu anasema wewe huwa unamfuatilia Lissu kwenye nini kama hujui vitu namna hii? Maana nimekuambia wafuasi wangu wana akili sana. Shahidi wa kificho P2 anajibu sifahamu. Mheshimiwa Lissu, mkutano huo wa tarehe 10 unajua ulikuwa umetolewa taarifa polisi? Shahidi wa kificho P2 anasema sifahamu. Mheshimiwa Lissu anasema ulihojiwa kwa tuhuma za uchochezi? Shahidi wa kificho P2 anajibu ndio. Mheshimiwa Lissu anasema wewe ulienda kufanya uchochezi ofisi za chama? Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema ndio. Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo ulikamatwa ukiwa hujafanya kosa lolote? Shahidi wa kificho anajibu na kusema sijui. Watu wanacheka hapa. Mheshimiwa Lissu anasema kwa hiyo ulisema ulichukuliwa maelezo ya uchochezi? Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema ndio. Mheshimiwa Lissu anamuuliza yako wapi hayo maelezo? Shahidi wa kificho P2 anasema sijui. Mheshimiwa Lissu, je, ulifunguliwa kesi ya uchochezi au kesi yoyote? Shahidi wa kificho P2 anasema sikufunguliwa, kesi yangu iliishia tarehe 22 ya mwezi wa 4. Mheshimiwa Lissu anasema mkutano wangu wa tarehe 3 ya mwezi wa 4, wewe ulikuwa kwenye huo mkutano wangu? Shahidi wa kificho anajibu sikuwepo. Mheshimiwa Lissu anasema umekuja kufanya nini sasa? Shahidi wa kificho P2 anasema kusema nilichokiona tu. Mheshimiwa Lissu anamuuliza hapo umekuja kufanya nini? Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema kwamba kusema nilichokiona tu, yeye alikiona ya kupitia YouTube. Kwa hiyo amekuja kusema kile alichokiona. Naam, Mheshimiwa Tundu Lissu anamuuliza tena shahidi hapa kwamba ulivyoandika maelezo ya tarehe 22 ya mwezi wa 4, waeleze majaji kama umewahi kuwasiliana na polisi juu ya jambo lolote kuhusiana na kesi hii. Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema waliponiletea wito wa kuja kutoa ushahidi huu tarehe 11, hapo ndipo alipoonana nao. Mheshimiwa Lissu anamuuliza ni mwaka huu? Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema ndio. Mheshimiwa Lissu anasema kuna mahali kokote umeandika maelezo katika kipindi hicho ulipomaliza kutoa maelezo ya tarehe 22 ya mwezi wa 4 hadi leo? Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema kwamba sijaandika. Mheshimiwa Lissu anamuuliza kuna kiongozi yeyote wa Chadema amekutishia kukuua? Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema hapana. Mheshimiwa Lissu, kuna mwanachama je aliyekutishia? Shahidi wa kificho P2 hapana. Mheshimiwa Lissu, kuna mtu yeyote aliyekutishia chochote? Shahidi wa kificho P2 anasema viko vya mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Lissu, nani aliyetoa? Shahidi wa kificho P2 siwafahamu. Mheshimiwa Lissu anamuuliza kuna mfuasi mwanachama au shabiki wa Lissu amekutishia? Shahidi wa kificho anajibu na kusema hapana. Mheshimiwa Lissu anamwambia angalia kielelezo D6 mambo yanayohusu tarehe 7 ya mwezi wa 4 majira ya saa 7 na kama ulikuwa na mwandishi yeyote wa habari wa Jambo TV. Shahidi wa kificho P2 anajibu na kusema kwamba sikuwa naye. Mheshimiwa Lissu, je, siku hiyo mlienda na askari wa upelelezi?
mkakutana na Andrew Churu kule Dodoma? Shahidi wa kificho P2, sio kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, yupo askari anaitwa Andrew Churu anasema wewe P2 na P mlienda Dodoma kuonana naye. Shahidi wa kificho P2 anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu, ulishuhudia hayo makabidhiano? Shahidi wa kificho P2 anasema sikushuhudia. Mheshimiwa Lissu, polisi wanasema ulikuwa Dodoma, wewe unasemaje? Shahidi wa kificho P2 anasema waongo, mimi sikuwepo Dodoma. Watu wanacheka hapa mahakamani. Shahidi kaingia kwenye 18. Huyu kweli ni P2, jina lake ni kama vile vidonge vya kuzuia mimba, ila yeye katoa ushahidi wazuia Mheshimiwa Lissu asiende jela kunyongwa. Mheshimiwa Lissu anasema kwenda kwenye hotuba yangu nilisema watu wakafanye fujo. Shahidi wa kificho anajibu na kusema hukusema. Mheshimiwa Lissu, hivi kusema tutazuia uchaguzi ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za nchi hii? Shahidi wa kificho P2 anasema sifahamu sheria. Mheshimiwa Lissu, uliamini maneno niliyosema, umesema hapa mahakamani. Sasa je, ni kosa kuamini maneno ya mwanasheria nguli? Shahidi wa kificho P2 anasema sijui. Mheshimiwa Lissu, sina maswali zaidi Mheshimiwa Jaji. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kamaliza. Jaji Ndunguru anawaita upande wa jamhuri na kuwauliza, je, kuna re-examination? Wakili wa serikali Ignas Mwinuka anasema hatuna re-examination. Majaji wanaandika kidogo hapa, wanasema sasa tuendelee. Shahidi, wewe umemaliza kutoa ushahidi, unaweza kwenda. Renatus Mkude anasimama anasema tuko tayari kuendelea na shahidi P8. Huyu ni shahidi P8, lakini atakuwa anatambulika kama PW8, shahidi wa jamhuri, ambapo hii episode ya 22 tunaishia hapa. Tutakuja kuendelea na episode ya 23 ambapo tutaanza na shahidi P8, shahidi wa nane wa jamhuri PW8 katika kesi hii. Hivyo tumemalizana hapa na shahidi P2 akitoa ushahidi wake, lakini pia kufanyiwa cross examination. Tuachie maoni yako na tukutane tena kwenye episode inayofuata ya 23 ambapo tutakuwa na shahidi mwingine akitoa ushahidi wake, lakini pia tutamaliza kabisa akifanyiwa cross examination. Tukutane kwenye episode.